Mtazamaji wa Jibu News TV, leo ni Novemba 9 mwaka 2023. Tupo katika mwendelezo wa mahafali ya vyuo vya Biblia vya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mahafali haya yalianza Novemba 4 ambapo vyuo vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam na kule mkoani Lindi walifanya mahafali. Baadaye yalifuatiwa na mahafali yaliyofanyika jijini Mbeya na jijini Arusha, na leo tupo hapa ILOLANGULU mkoani Tabora ambapo kuna mahafali ya 5 katika chuo hiki cha Biblia kilichopo mahali hapa. Na Jibu News TV tayari tumewasili mahali hapa kwa ajili ya kukuletea yale ambayo yatajiri kutokea hapa ILOLANGULU. Anayekuletea matangazo haya mimi naitwa Azizi Mlangwa, na mgeni rasmi katika mahafali haya atakuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa la TAG Mchungaji Nimrod Swai, na kukaribisha sana. Endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayojiri kutoka pande za Tanzania, yakiwepo haya yanayotokea hapa mkoani Tabora. Kumbuka tu mahafali ya aina hii pia yanafanyika kule jijini Mwanza na yanatarajia kutamatika ifikapo Novemba 11 ambapo vyuo vya Biblia vilivyopo pale jijini Dodoma ndivyo vitafanya mahafali. Endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayojiri kutoka ndani na nje ya taifa letu la Tanzania. Mtazamaji wa Jibu News TV, na hapa tunakwenda kufanya mahojiano kwa ufupi na baadhi ya wahitimu ambao wanahitimu leo katika chuo cha WBC. Ni mahafali ya 5, na wao watakwenda kutuambia nini wamekipata kwa muda wote ambao wamekuwepo mahali hapa, lakini wanakwenda kufanya nini baada ya kuhitimu masomo haya.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Eva Venance Kuboza. Natokea jimbo la Shinyanga Kusini. Nimekuwepo hapa chuoni kwa muda wa miaka 2. Leo nahitimu diploma mwaka wa 3. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Nitakapoondoka mahali hapa, kile ambacho nimekipokea nitahakikisha nitamtangaza Kristo kwa hali zote, popote pale, kwa sababu nimetumwa kwenda mataifa yote nikawahubiri watu wote wakamsikie yeye Kristo aliyetuumba. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante Yesu. Tumempokea huyu Yesu, tumepokea kitu cha maana sana mahali hapa. Wote kwa pamoja tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeanza naye na tumemaliza naye. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Ametutendea makuu, tumeuona ukuu wake na wema wake. Amen.
Jina yangu ninaitwa Clay Arseni Ndonde, inatokea jimbo la Kahama Kusini. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyonitendea makuu toka nilipofika mahali hapa mwaka jana, na leo ni siku ambayo tunakwenda kuhitimisha diploma. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu tangu tumefika mahali hapa tumemwona Mungu, mimi pamoja na wenzangu ambao tulikuwepo mahali hapa tukijifundisha kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hata sasa tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu kwa yale yote ambayo ametufundisha, ninajua kabisa na uhakika kabisa kwamba tunakwenda kufanya kazi ambayo tumetumwa na huyu Bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuko pamoja kuanzia sasa. Tunajua kabisa kwamba tunakwenda kuifanya hii kazi bila wasiwasi yoyote, na Mungu atubariki wote. Amen.
Kwa majina naitwa Agata Daudi Masuhuko, nimetokea jimbo la Tabora Magharibi. Nimekuwepo hapa chuoni WBC kwa muda wa miaka 2. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Tumejifunza mambo mengi sana. Walimu wamejitahidi kutufundisha mambo ya Biblia, jinsi ya kutumika, jinsi ya kulea watu na jinsi ya kuwaongoza watu katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Masomo ambayo tumeyapata mahali hapa yametuwekea hazina na kutuongezea mambo mazuri sana katika utumishi wetu. Na hivi sasa tunaahidi kwamba tunaelekea shambani kwenda kutumika, tunakwenda kumtumikia Bwana. Tunaenda kuihubiri Injili ya Bwana Yesu kwa kila mahali, kwa kila kona. Tutaingia, tutafanya kazi vijijini na mijini, tutakwenda kufanya kazi. Hivyo sasa ninatoa rai kwa wale ambao wana wito, ninawakaribisha waweze kuja katika chuo hiki cha WBC ili waweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kumtumikia Mungu. Wataona uzuri uliopo katika kujifunza na umuhimu wa mafunzo haya, kwa sababu sisi tumeshafaidika na leo sasa tunahitimu mafunzo haya ya diploma. Amina. Mungu awabariki sana.
Naomba wakati huu chukue nafasi kuliunda kusanyiko hili kuwa mahafali ya chuo cha Western Bible College. Karibu.
Kwa mamlaka niliyopewa kama mwakilishi wa askofu mkuu, naliunda kusanyiko hili kwa mahafali ya 5 ya Western Bible College katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele.
Basi nimwalike Askofu wa Tabora Magharibi, Askofu Mbawi, aweze kutufungulia rasmi kwa maombi.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wa upendo, mfalme wa amani, kwa unyenyekevu mkubwa tumekusanyika katika kusanyiko hili la mahafali ya tano ya chuo chetu kizuri cha Western Bible College. Tunajikabidhi uweponi mwako. Tunasihi neema yako Roho Mtakatifu. Tawala kusanyiko hili Bwana, ukaonekane mahali hapa katika kila hatua. Mwezeshe mgeni wetu rasmi kusimama kwa ajili ya kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu kwa uponyaji wa kanisa letu la Magharibi na kanisa la nchi yote ya Tanzania. Kila huduma inayoenda kufanyika mahali hapa na ikabidhi uweponi mwako. Tunajikabidhi na ratiba zote zinazoenda kutendeka mahali hapa. Bwana, ukatuongoze na kutuwezesha, ukaanze nasi na ukamalize nasi. Tumeomba hayo yote katika jina la Yesu. Amen.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.